Nafasi nasi tutazidi kuongezeka. Rehobothi, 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 Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi kuongezeka. Bwana ametufanyia nafasi,
Bwana ametufanyia
nafasi, nasi tutazidi
nasi tutazidi
kuongezeka. Haleluya! 1, 2, 3. Wapi vigelegele kwa Yesu? Akanishika, akanitoa, akanipeleka panapo nafasi. Bwana akanishika, akanitoa, akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa na mimi. Aliniponya Bwana kwa kuwa alipendezwa nami. Rehobothi, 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 Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi kuongezeka. Bwana ametufanyia nafasi,
Bwana ametufanyia nafasi,
nasi tutazidi kuongezeka.
nasi tutazidi
Haleluya! Twende namna hii. 1, 2, 3. Watu waliokombolewa na Bwana waweza ungana nasi kumtukuza Mungu kwa wimbo huu. Bwana amekufanyia nafasi. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa yeye, imehakikishwa yeye ndiye ngao, imehakikishwa yeye, imehakikishwa yeye ndiye ngao ya wote, ya wanaomkimbilia, yao wote, yao wanaoimba Rehobothi, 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 Rehobothi,
Hata tukizama atatushika mkono.
Haleluya. Twende wote namna hii. 1 2 3, ehe. Ehe. Aibo. Us, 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 us. Furahia kwa Bwana. Aibo. Wapi vigelegele? Sijaona vigelegele kwa Yesu. Us. Ehe. Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi kuongezeka. Nahitaji nisikie kanisa wakimwinua Mungu. Bwana ametufanyia. Twende namna hii. Nafaa. Inua mkono wako. Nasi tutazidi kuongezeka. Imba kwa kumaanisha Bwana ametufanyia nafasi. Kabisa, Bwana amekufanyia nafasi. Hapa upo ni kwa neema ya Bwana, nasi tutazidi kuwa. Na tuimbe sote. Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi kuongezeka. Bwana ametufanyia nafasi,
Bwana ametufanyia nafasi,
nasi tutazidi kuongezeka. Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi kuongezeka. Tuimbe kwa pamoja. Bwana ametufanyia.
Bwana ametufanyia.
Imba kutoka moyoni. Ni wangapi wanapumulia milija wako hospitali? Wewe ni nani? Mimi ni nani? Sisi ni nani? Sisi ni nani? Bwana ametufanyia nafasi. Yes. Nafasi. Nafasi. Nasi tutazidi kuongezeka. Imba mara mwisho. Bwana ametufanyia nafasi. Bwana wewe ni mwema. Wewe ni mwema Baba. Wewe ni mwema Baba. Wewe ni mwema Baba. Yes. Nasi tutazidi kuongezeka. Bwana ametufanyia, ametufanyia nafasi. Yes. Nasi tutazidi kuongezeka. Haleluya. Mwadhimishe Bwana kwa kumchapia makofi na vigelegele. Utukufu ni wako Mfalme. Haleluya.
Neno la Mungu lasema, irudie tena Wafalme ya Pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi tuende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, Haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata, borti chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyoosha mkono akakitwaa. Hilo ndo neno la Mungu. Kanisa la Mungu, simama. Tusimame, kila mwenye pumzi asimame na amsifu Bwana. Karibu kikundi cha kusifu na kuabudu.
Amen. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Mwambie jirani yako. Twende music. Aha. Wape makofi na vigelegele kwa Bwana. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana.
Mungu wetu wa mbinguni. Weza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya Bwana unaweza. Baba unaweza.
Sisi mfalme tunawaza. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu. Ni asubuhi njema ambapo Baba tuko mbele za madhabahu yako. Tunatamani kukuona Mungu ukituhudumia kila mmoja kwa nafasi yake. Tunatamani kuona neema yako Bwana. Tunatamani kuziona nguvu zako Bwana. Tunatamani kukiona kibali chako Bwana. Wewe Yesu unaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo sisi au mwanadamu anaweza kutenda. Nenda ukatushangaze asubuhi ya leo. Nenda ukajidhihirishe kwa neema yako. Tunatamani kukuona Mungu ukituhudumia. Tunatamani kusikia sauti yako katika nyumba yako. Tunatamani kuona Mungu ukinena na kila nafsi. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme, wewe ni Mwokozi, na pia ni Baba utakwenda kujitukuza katikati ya maisha yetu. Nikushukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya matoleo, dhabihu, zaka, namna ambavyo Mungu umetupa neema ya kutoa madhabahuni pako. Nenda Bwana ukavipokee na vikafanye kazi kwa utukufu wa jina lako. Tumie mtumishi wako Baba, utakwenda kusema pamoja nasi. Nenda ukatuhudumie mfalme, tukakusikie Mungu ukisema asubuhi ya leo. Tunaualika uwepo wako na nguvu zako Mungu zikaendelee kujidhihirisha. Baba, utatembea pamoja nasi. Yuko mwizi anayeweza kuliiba na kuliharibu neno, tunamnyima mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba itakwenda kujidhihirisha, uaminifu wako Mungu utakwenda kutenda, na damu yako ya thamani Baba itakwenda kunena mema asubuhi ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana Mungu vinakustahili wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wote tuseme amen.
Nilipoanzia utumishi nilikuta nyumba ya nyasi iliyoezekwa na nyasi za majani ya mpunga. Mungu alitupa neema tukabadilisha kidogo, nikajenga kanyumba kabati. Kamechoka choka. Katibu alinipigia simu ya nani picha yake kwamba kamechoka choka. Kutoka kwenye nyumba ya nyasi katibu nikahamia kwenye yako kanyumba. Nilionekana kuwa binadamu kwa wakati huo. Tumeweka mipango karibu kila mwaka ya ujenzi wa hiyo nyumba. Tulichagua kamati zinaishia mitini, maana kwanza hawavujiwi. Na siku mnapotaka kwenda nao pale mnaenda siku ambayo mvua haijanyesha kwa mazingira yanao kuwepo. Kwa hiyo wengine ni kama wameumia sana hata kuweka changizo hili. Watakatifu, mimi hata bila nyumba naweza nikafanya kazi Kalangalala. Hata bila nyumba naweza nikafanya Kalangalala. Lakini pia kwa maana ya kazi ya Mungu, hata bila wewe kazi ya Mungu inaweza ikajengwa. Tumejenga hilo boma bila ninyi kuchanga. Kuanzia msingi mpaka boma likaisha bila ninyi kuchanga. Tulitumia njia mbadala na kusevu fedha kwenye mapato yetu ya kawaida, tukajenga. Mmekuja kuanza kuchanga fedha zenu kwa ajili ya kuwezeka. Ndio hayo machangizo tuliyoyafanya hapo katikati. Changizo la kwanza ni lile ambalo Baba Askofu alikuja mwezi wa 10, na hayo machangizo tuliyoyafanya na tukafanikiwa kuwezeka kwa mazingira yaliyokuwa. Mimi nilitarajia kuona watu wananihurumia kuvujiwa miaka 13 naishi humu. Lakini badala yake watu wananishangaa. Na bahati nzuri au mbaya, kuna kumaliza kupiga finishing alafu ukakutana na barua inakwambia kwenda Royondo. Nikaondoka na maisha ya kuvujiwa na akaja mtu mwingine akaishi. Ndio maisha tunayoishi. Tunapowatembelea kwenye familia yenu, kuna nyumba zingine unafika ambako unatamani hii ndio ingekuwa ya mchungaji. Eti naye ananungunika michango mingi. Hivi hujui unaweza ukaamka asubuhi usione hiyo nyumba. Hata pa kupanga ukapakosa. Muda ungelikuwa unatosha ningekupa mfano mtu ambaye tunaye Geita leo alikuwa na nyumba Geita, sasa hivi hana mahali hata pa kuweka familia yake. Watoto na mke wake amewagawanya kwa ndugu zake. Lakini Geita alikuwa na nyumba 6. Nyumba iliyokuwa ya kiwango cha chini ni ya milioni 60. Lakini leo familia yake ameigawanya kwa ndugu. Watakatifu. Na sisi huwa tunafurahi tukilala pazuri. Tunaelewana eh? Usifikiri tunafurahi sadaka tu, tukilala pazuri. Nilimwambia mjumbe wa sinodi, nyumba ikiisha uweke na flat screen likubwa. Hiyo siku nikihamiamo nishinde na watoto wangu, tunaangalia hilo screen. Tunaweka kipindi cha katuni lisali moja, tunahama, tunaenda kwenye tamthilia lisali moja, tunahama, marudio ya mechi ya Simba na Yanga tunahama. Siku hiyo nawatia moyo watoto, naambiwa kwamba na wachungaji wanaweza wakaishi kwenye manyumba yenye maflati screen, ili nisije nikaondoka Kalangalala wamekata tamaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio mazingira yanayowezekana kuwepo. Nyumba ya milioni 800 lakini anamlala mchungaji. Kwa hiyo ninaomba niwatie moyo watakatifu, niwakaribishe tufanye hii kazi. Tafuta zinazowezekana kupatikana mfukoni, mpatie Bwana. Wala sio mimi, mpatie Bwana. Mwara hapa anahangaika kujenga ghorofa hapo.
Hata ukihesabu miaka tu ya uaskofu sijui ni mingapi. Yaani ukipiga tu hesabu miaka ya uaskofu unaweza ukaahirisha hata kuijenga hiyo ghorofa kwamba bakuiza bazenge nabo. Lakini anahangaika baba halali. Anatafuta hela, nyumba iishe. Yeye ameenda zaidi. Yeye anasema hata mkimaliza tu ile nani ya chini anarudi. Anarudi. Kwa hiyo naomba niwatie moyo watakatifu. Mola yasema. Mwambie mwenzako uliye naye kwamba karibu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nimeangalia kitabu cha Wafalme ya Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na mimi nizungumze maneno haya ili watu wachangie, kwa sababu watu wamekuja na hela. Unaweza ukachelewa ukahubiri muda mrefu, alafu baada ya dakika 10 mtu akapata message ya dharura, ikabidi hela aliyokuwa ameikusudia kuitoa laki ikatoka 60 ikabaki 40. Badala ya kupewa keshi tunaachiwa ahadi. Ninaomba tuzungumze habari ya kujenga mahali pa kuishi. Hawa Biblia inasema ni wana wa manabii, ni watumishi wa Mungu, walikuwa wanaishi mahali. Ukiingia katika eneo la Jordan, kulikuwa na mji ambao ulikuwa ni special kwa ajili ya kuandaa manabii. Mtu yeyote aliyeitwa kuwa nabii, kuna eneo ambalo lilikuwa limetengenezwa, anapelekwa mahali, anafundishwa namna ya kusikiliza na kufahamu njozi, namna ambavyo Mungu anaweza kukusemesha, namna ambavyo unaweza ukapresent kila ambacho Mungu amekusemesha, namna ambavyo unaweza kureact mambo ambayo watu uliowaambia, wale ambayo wanaweza wakayafanya. Kwa hiyo walikuwa wanaishi, kuna mahali waliishi. Eneo lile lilikuwa halitoshi kulingana na idadi yao waliokuwa nayo, lilikuwa halitoshi. Mmoja akatoa wazo akasema kwamba jamani, hapa tunapoishi mnapaona hapatufanyi nini? Hapatutoshi. Na hii ni moja ya jambo ambalo huwa nalishangaa kanisani hapa. Mtu anaweza akapita huko akakuta mama mmoja asiyejielewa kamtolea mwanae pampers yenye mavi, alafu akachomeka kwenye maua ya kwenye bustani ya kanisa. Alafu mama mmoja mwingine mwenye busara akaikuta hiyo pampers yenye mavi kwenye maua yaliyoko kwenye jengo la kanisa. Badala ya kuliokota na kulitupa mahali panapohusika, yeye anaanza kuwaambia watu, oneni sasa matatizo yenu ninyi mlio na watoto. Ona, tumepanda bustani, ninyi mnatupa tu mapampers hapa. Halafu baadaye ndo anakuja kupatikana mtu mmoja anaitwa Sabiti, ndo anaokota anapeleka mahali panapohusika. Kumbe mtu huyo wa kwanza aliyepata hata hakupaswa kutangaza, alipaswa kulichukua na kulipeleka mahali panapo stahili, na hata usitake kumjua nani kaliweka, kwa sababu kitendo cha kuliona limewekwa pale inatosha kukupa majibu ya kwamba ufahamu wake una kiwango hicho alichofanya. Sasa unamtafuta ili kwa hao watu eneo walilokuwa wanaishi wakaliona kwamba haliwatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaliona kwamba halifanya nini? Haliwatoshi. Kwa hiyo wakahitaji wapanue hilo eneo lao ili liwatoshe. Wakaelezana, wakamwambia bwana, tupapanue hapa. Wakamweleza na bosi wao ambaye kwa wakati huo aliyekuwa akiwaongoza alikuwa Elisha. Wakamwambia, bwana, hapatutosha hapa, tunaomba uturuhusu twende tukakate miti huko kando kando ya mto Jordan kule, tuje tutengeneze hapa tupanue, tupate na mahali pa kukaa na kupumzika. Wakakubaliana.
Na ninaomba nikuonyeshe hatua chache ambazo walizifanya. Moja, waligundua kuwa mahali pao hapatutoshi. Ukisoma mstari ule wa kwanza. Si unanielewa eh? Mstari ule wa kwanza, kwani unasemaje? Mstari wa kwanza unasemaje? Mstari wa kwanza unasemaje? Hata mimi niliwaambia baraza la pastoreti, ninyi watakatifu, nyumba ya mchungaji ninamoishi inavuja. Niliwaambia. Baada ya kusafiri mwendo kidogo, ninasemaga kila mwaka sipati majibu. Kuna wakati nilipiga picha za maeneo yale yenye kuvuja yaliyoharibika, nikayatupia kwenye WhatsApp. Namkumbuka mtu mmoja alinitokelezea kwa maneno makali, unatuaibisha, unatudhalilisha, unatufanya nini? Nikamwambia acha niwadhalilishe, maana navujiwa. Tena simu yangu ndogo tu mungekutana nayo mpaka kwenye Twitter. Kwani ni aibu? Sio mazingira ya kawaida tu. Bwana asifiwe. Sasa hivi kuna vyombo hapa tutaviweka wakifu baadaye. Mtakapopiga picha mtazikomeshea uvunguni, sisi zitajaa kwenye mitandao. Sasa kwa nini nisipige nyumba yenu halafu niiweke kwenye mtandao? Kuna tatizo gani? Alikasirika. Hamna issue hekima, hii sio busara, tunadhalilishana baraza. Nikamfuata inbox nikamwambia una bahati unaongelea kwenye simu. Ingekuwa live ungenielewa vizuri. Kwa hiyo hawa watu wakamwambia Elisha, mahali tulipo hapafanyi nini? Hapatoshi. Na mahali anapoishi mchungaji wenu panavuja. Chumba chenyewe unaingia kama unaingia kwenye tata za mjabugeni. Tena zimejaa. Mnapishana, mkikutana hivi unaenda anakuja mama mchungaji unabana kwanza kwenye ukuta apite. Ndio maana tukitaka kunenepa kidogo tunalazimika kufanya mazoezi ili kupunguza vitambi. Kwa nini? Ili njia ya kuingia chumbani fanya nini? Itutoshe. Tatizo ni nyumba. Bwana asifiwe. Wakamwambia Elisha, mahali hapa hapafanye nini? Hapatutoshi. Lakini jambo la pili, waligundua kwamba kuna wazo hapa. Hapatutoshi. Hawakuwaza tu kwamba hapatutoshi. Mara nyingi wa Yeshua tunakomea kufikiria tu kwamba kwa kweli hiki kitu hakifai, hiki hakifanyi nini, alafu mtu anaishia hivyo. Ukiona jambo linapelea na unaweza kulifanya, hebu lifanye na watu waone, halafu litokee, liwepo, pasiendelee kuwa hivyo. Ndio mazingira yanayokuwa. Kuna mtu mmoja alituletea haya maua, si ndio? Tangu siku hiyo huyu aliyeletaga sijawahi kuona tena mwingine aliyeguswa na Bwana kuleta maua. Tunapambaga haya haya tu. Ina maana ninyi kwenye sebule zenu mna maua ya aina moja ya hivi tu. Yaani hata kama watoto mpaka wameshafanya kama kitendawili, kitendawili tega. Maua ya kanisani meupe na ya mtoto akifanya vizuri unawatoa out familia nzima, unaenda leni menu ya familia 1,600,000. Si ungekata hata 500,000 ukatuletea maua huko mbona? Shida iko wapi? Watu wote. Wala asema. Bwana asifiwe. Kusunaona kuna tupulizio sisi tulipambo lini? Mpaka tutaisha tunajitumbuaga kimoja kimoja. Kuna wengine wanalalamika tu skrini tudogo. Dukani kuna skrini kubwa kabisa zingine za kufunga kwa frame. Kwani usituletee ukatufungia hapo? Tutakufukuza. Bwana asifiwe. Hawakuridhika na kwamba mahali pao hapatoshi.
Jambo la pili, waliamua kupaongeza. Wakasema tunaomba tupaongeze, maana hapatutosha. Wakukomea tu kwanza hapatutoshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapatutoshi, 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 hapatutoshi. Tutaendelea kusema hapatutoshi, na sisi tutaendelea kusema panavuja mpaka lini? Ukisoma mitasari ya kanisa ya baraza na ile ya kanisa humu tunapoleta mrejesho, kuna mipango mingi ya tangu 2000 na ngapi ya ujenzi wa kanisa, mara makarabati. Mzee Shilinda alijaribu kununua mabati akaenda kuwa anaswenga muda mabati mapya. Wapi? Nyumba yenyewe iliezekwa kwa kipindi kile na akina Mzee Rugembe. Mzee Rugembe mwenyewe amezeeka, nyumba inabakije kuwa hivi? Fundi tu ameshazeeka, nyumba inabakije? Na yenyewe imezeeka. Bwana Yesu asifiwe. Tukaleta mtu wa kufanya hesabu ya makarabati, akatuambia makarabati milioni 36. Wakasema si bora tujenge mpya. Wakakomea hivyo, mwaka ukaisha. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tumeanza nafikiri 2022 iko hapo. Tunatarajia kwenye mwezi wangapi wangapi hivi tuiweke wakifuisha. Tukiingia mwaka mpya niko humo. Itabidi nivae cadet na t-shirt na kofia. Sitatembea kwenye gari hiyo siku, nitatembea kwa miguu. Jamani, furaha si huwa za aina mbalimbali, si ndio? Ukienda kwenye familia ukakuta wanapika wali, nyama ya kuku, utajulia watoto. Utawakuta watoto wako pale, omnazi, omku, omnazi, zunguka upepo, zunguka upepo, tulia. Kwa nini wanatulia? Ndani kuna wali na nyama ya kuku. Hata uhangaike kuambia nendeni muje mchezee. Wao wenyewe wanacheza kwenye party inayoonyesha kutumwa, kukaribishwa. Kwa mimi furaha hiyo hiyo utaiona kwa mazingira yanayowezekana. Ukisoma mstari wa pili unasemaje? Mstari wa pili unasemaje? Aha. Wakakubaliana. Hapa kila mtaa kuna kamchango tuliwapatia na kila mtu ana kamchango amepewa, si ndio? Hiyo ndio miti tunayokata mjini. Hapa mjini utaenda kukata mti wapi? Utajenga nyumba ya miti hapa mjini lini hapa? Hapa mjini hela, ukileta hela utanunua mbao, tutanunua nini na vitu vingine vinaendelea kufanya. Kwa hiyo moja ya vitu vinao. Jambo la tatu, wakamwambia, wakamuomba na bosi wao. Wakamuomba bosi wao waende naye. Hebu soma mstari wa tatu unasemaje? Mstari wa tatu unasemaje? Mmoja wao akasema Wakati tunaanza ujenzi wa kanisa wa nyumba ya kichungaji, tuliomba tukamwambia Mungu uwe pamoja nasi kwenye huu ujenzi. Ndio maana leo hapa kuna waliokosa hela, kuna waliopata pesa, kuna wengine hata hawajaja, lakini kuna wengine wamekuja. Kwa nini? Tuliomba tufanye kazi hii tukiwa pamoja na nani? Na Bwana. Kwa wakamwambia Elisha twende naye. Ngoja tukuonyeshe faida ya kwenda na kufanya kazi na Mungu, faida yake. Ngoja nikuonyeshe faida yake. Wakiwa wanafanya kazi hawa watu, shoka walikuwa wameazima ya kukatia miti, ikachomoka kwenye mpini, ikadondokea kwenye mto dubwi. Aliyekuwa na ikatia akapiga mwano, ole wangu. Shoka yenyewe ilikuwa ya kuazima. Faida ya kwenda na bosi. Akauliza, imedondokea wapi? Wakamwonyesha hapa. Akakata kamti akakatupia pale. Shoka likafanya nini? Likaelea.
Na sisi tunamshukuru Mungu kujenga na Mungu. Kuna watu wamesema hawana hela, Mungu ameleta wenye hela. Siona maajabu, tungekuwa tumeanza wenyewe hapa. Bwana asifiwe. Hicho kitu ambacho tulikuwa tulimwambia Mungu tuanze kufanya hii kazi pamoja na wewe. Na tunaendelea kwa mazingira. Na kweli Mungu anatubariki. Bwana asifiwe sana. Kwa mazingira ukiangalia mstari wa 4 mpaka wa 7, kwa mazingira yanayowezekana kuwepo, inaonyesha kwamba kulitokea changamoto. Changamoto zipo zinatokea kwenye mitaa huko. Ukiwauliza sasa hivi kuna watu wameanza na kupanga kustafu. Kuna watu wanatamani waache na umwenyekiti, wengine huko hawataki. Kwa nini? Wamewafuata watu kwenye familia zao kuwaomba michango. Majibu waliojibiwa ni siri yao. Ukiwaambia wayaseme hapa, mengine unafumba macho. Na mimi wanaambiaga watu, kama huna hela simwambie mtu sijajaliwa na Mungu kupata fedha. Si ni jibu linalojitosheleza jamani. Ukijibiwa hivyo na mtu unamlazimisha tu. Unakosaje hela? Atakuuliza hivyo. Amepitiliza sasa na yeye huyo mdaije wa hela. Watu wanasema nafasi yangu hainiruhusu kwa sasa. Mnipe nafasi wakati mwingine. Inatosha. Mtu mmoja anaimba anasema aliyekunyima wewe ndiye aliyenipa mimi, si ndio? Ya, kwa mazingira yanayowezekana kwa leo au kesho, kwa mazingira yanayowezekana kufanyika kwa. Kwa changamoto zipo tunapokuwa tunafanya fedha. Lakini pia tunapofanya hizi kazi, hata fedha tu tunatofautiana jamani, vipato. Kuna mtu anaweza kupata 300,000 kwa mwezi, kuna mwingine 300,000 anaitafuta na miaka karibu 6 leo, akikutana nayo anajiona tajiri. Wewe ni kipato chako cha kila mwezi. Kwa hiyo tunatofautiana, kuna vitu mbalimbali vinavyowezekana kufanyika kwa hapo. Kwa hiyo nikutie moyo kwa kusema kwamba hao watu walifanya maamuzi kupabadilisha mahali walipokuwa wanaishi, na sisi tulifanya maamuzi kupabadilisha ile nyumba, tubadilishe, ikiwezekana muwekepo na ka fence yetu. Na mimi niwe nimekichelewa na gonga. Au wanaweka ka kengele, sio? Nikifika nafanya nini? Nabonyeza. Sio tunabonyeza tukija kwenye familia yenu jamani. Mnatuma katoto, nenda ukaangalia mlangoni. Kakija kanachungulia, kanagundua ni baba mchungaji, kanaacha kwanza kufungua, kanakimbia kwanza kupeleka taarifa, baba mchungaji. Ndio anakuja sasa mama wa familia kuja kufanya nini? Kufungua. Maana kila geti huwa linakaa kuchungulia kwamba nani anakuja huko. Na mimi mtaniwekea hako kwenye geti. Nani anakuja? Baba askofu. Naenda kwenda kufungua mimi mwenyewe geti. Kwa mazingira yanayowezekana kufanyika. Ikifika hatua ya kuweka na mlinzi, na mimi naweka mlinzi hapo. Ikifika mnaulizwa unaenda kwa mchungaji kufanya nini? Maana yake hata kama tumetenga chakula mezani, kuja umalize kujibu maswali ya mlinzi, tumeshamaliza kula. Lakini pia ukiwa na geti inakusaidia kujua kwamba huyu ni mgeni anayekuja nyumbani kwangu. Pakiwa peupe, mtu anaweza akapita akafikiri ni mgeni, kumbe ameona aibu kwamba umemuona, hata kama ulikuwa hujafanya nini, hujamuona. Kwa hiyo walau kwa mazingira yanayowezekana kwa mchungaji, punguza maneno, sisi tufanye kazi, si ndio? Kazi tufanye sasa, karibu siku, tungali na nafasi, tusikawie. Jua lingali linang'aa, nuru yake Yesu. Ninakupenda Yesu kwa kutupa muda mzuri kukutana na watakatifu wako. Tunayo kazi mbele yetu kwa ajili ya kujenga nyumba ambayo watumishi wako wakati wanatoa huduma wataitumia. Sio sisi tu, itatumiwa na wajukuu wetu, hata vizazi vingine vinavyofuata. Wote utakao wapendelea kuwaita ili wakutumikie.
Asante kwa sadaka ambazo watakatifu tumeziandaa kuzileta, kila mmoja kwa kipimo chake. Baba, utubariki, ututie moyo wale tuliokatishwa tamaa, aidha kwa maelezo au kwa maneno mbalimbali, lakini Bwana ukatupe nafasi na nguvu mpya kukutumikia wewe kwa kazi zako. Ninakupenda Yesu na kukuhitaji kwa ajili ya huduma hii. Uwe pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu atubariki sana.